Nikisema wale wapatao 5,000, unisikilize. Wale wapatao 5,000 sio kwamba idadi yao ni 5,000. Ukisoma Biblia utakutana na kundi la waitwao wapatao 5,000 na tabia zao. Sasa sikiliza tabia za wafuasi wale kwenye kundi la wale wapatao 5,000. Tabia ya hawa watu ni kupenda miujiza kuliko chochote. Yaani hawa wanapenda miujiza kuliko chochote. Na swali ni hili, je, hawa wanatokea wapi? Hawa wapatao 5,000 wanatokea kwa wale makutano wengi. Wakishatoka kule wakabadilika, wakaamua kuwa watu wazuri, hawaji kwenye kundi zuri moja kwa moja, wanahama kwenye ufuasi ili mradi. Kwa sababu sikiliza, niangalie vizuri, wanapokuwa wanaenda kwenye makutano wengi, kuna vitu wanaona kule, wanaona watu wakiponywa, wanaona viwete wakitembea, wanaona mikate watu wakila. Kwa hiyo wanasema, jana nilienda kwa sababu rafiki yangu alinialika, ila mchungaji alimwombea mgonjwa akafanyaje? Akapona. Acha mimi niende leo nikaone tena muujiza mwingine. Kwa hiyo tayari moja kwa moja amehama kwenye makutano wengi, anaingia kwenye wapatao 5,000. Lengo lake hasa liko pale kwa sababu gani? Kuna muujiza wake anaotaka. Ameona mwingine akitendewa, kwa hiyo ana imani kwamba na mimi kwa muda ambao nitabaki kwenye kanisa nami nitatendewa muujiza wangu. Kwa hiyo huyo hakai kizembe, huyo anakaa kwa mission, ana mission yake. Sitaondoka kanisani mpaka nitendewe muujiza wangu. Hawa kazi yao nyingine ni moja, wanaanza kuchallenge nguvu alionayo mtumishi. Kwa hiyo akiona una upako wa kufanya pa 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 pa, watu wanadondoka. Alafu akafika kwenye kwingine hakuna pa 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 pa, mtumishi akiingia tu anadondoka, anasema kuliko mpaka mtu aseme pa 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 pa. Kuna mwingine akiingia tu watu wanadondoka, yeye anafuata huko. Kwa yeye kazi yake ni moja tu, ana jambo lake anataka. Jambo gani? Muujiza anataka. Sasa ubaya wa hawa ni ngumu sana kuwajua, kwa sababu wanaomba. Mtu wa Mungu si jambo lake anataka, wanaomba, wanaomba kanisani hawakosi, mkesha wamo, sadaka wamo, hutawajua kirahisi. Wanaweza kukaa kanisa hata miaka 3 hawaondoki, watakusapoti kila kitu. Siku wakipokea walichokuwa wanakitaka hawaoni tena. Kwa nini? Kwa sababu kazi yao ni moja tu, walikuwa na jambo lao. Mimi nimeona huyu mtumishi akiombea mtu akipata mtoto, sitaondoka hapa, na mimi naambatana na huyu mtumishi, nitamtumikia huyu mtumishi, nitafanya mtumishi anachokitaka, lakini na mimi nina cha kwangu ninachokisubiria. Hamjapata vya kuandika? Hamjapata vya kuandika? Kwa hiyo huyu hutamjua kwa haraka, sababu mkiitisha maombi na yeye yumo anaomba, mfungo na yeye yumo anafunga, mkesha yumo anakesha, mlimani na yeye yumo, lakini kwenye moyo wake ana siri yake moja: mtu wa Mungu, siku nikipokea cha kwangu unione, unione. Mwambie hivi, lete ardhi ya shambani kwako, ataenda atakuletea ardhi hapa mtumishi. Pale unapofanyia kazi, chuta ardhi uletee, anachuta ardhi pale anakuletea. Mwambie chochote atafanya. Mwambie nataka muujiza, leta 200,000. Anaitafuta 200,000 kwa kibarua, ataileta 200,000 hii hapa. Kwa nini? Ana kitu chake anachokihitaji. Kwa hiyo alipokuwa kwenye ufuasi wake, alipokuwa anafuata fuata, amejifunza vitu kule, akaona mtumishi pamoja na kwamba tumepiga kelele, fujo nyingi, mwimbaji fulani amekuja ameimba tuliyomfuata, lakini mtumishi aliposimama alisema katika ulimwengu wa roho namuona dada mmoja anatokea Gairo, huyu dada ana shida ya tumbo, huyu dada amewahi kupata ujauzito wa kwanza ukatoka, wa pili ukatoka. Sasa Bwana ananiambia anataka kumpa mtoto, hakika Bwana atampa mtoto. Ghafla mdada anatokea anasema mtumishi ni mimi. Yule mfuasi wa makutano wengi ameona hicho kitu kijijini anakotokea, nyumbani anakotokea, kuna mtu mwenye shida ya kufanana na hiyo. Kwa hiyo anaenda kumwambia hivi, ndugu yangu, leo kuna mwimbaji alikuja na mimi nikaenda, nikafuata nini? Upepo, nikaenda. Nilipofika mtumishi amemwombea mdada kutokea wapi? Gairo. Alikuwa hazai, mimba ya kwanza na ya pili ziliharibika. Mtumishi amejuaje? Kwa hiyo dada yangu, twende na wewe. Kwa huyo anamchukua dada yake, wanakuja wote. Yeye hana shida, yeye hana tatizo. Mwenye tatizo ni nani? Dada yake. Dada yake hawezi kukaa bila yeye, anakaa na dada yake pale. Mwaka wa kwanza mchungaji anajisifia, kanisa langu ni kubwa, Bwana ananitendea mema. Kila mmoja pale ana ajenda yake moyoni. Siku umempatia tu mchungaji, kwa heri, anaondoka zake. Jamani, lete kiti. Mchungaji, kiti hiki hiki hapa, kiti anacho, anakuletea. Vitatu hivi analeta, vinne hivi analeta. Maiki imeungua hii, mchungaji maiki anakuletea. Kwa nini? Imani yake namwambiaje? Namtumikia mtumishi, naitafuta baraka. Siku akifurahi Ataachilia upako, utapokea cha kwako. Itakuwa ndio bye bye. Mchungaji akijisifu mbele za watu, Bwana amenitendea. Na kanisa la watu 3,000. Bwana ni mwaka wa pili sasa. Sijui kwa kanisa watu kubwa lazima mstaarabu. Ni mwaka wa pili sasa. Bwana anaonyesha wema wake. Tulianza 7, sasa tuko 3,000. Nina imani Bwana ataendelea kuyafanya mema mengi. Tutauona ukuu wa Mungu. Unajisifia kanisani, anasemaje? Mtumishi unijui, mke wangu au dada yangu, mimba ikifika mwezi wa 3 inatoka. Sasa ni mwezi wa kwanza, nasubiri ivuke tu wa 3. Mtumishi unioni na mambo yangu na dini yangu na mimi. Hujawahi kujiuliza kwa nini watu ambao tunaanza nao huduma sio ambao tunamaliza nao? Kwa nini? Walipopokea vya kwao walitafuta njia iko wapi? Kabla hajapokea cha kwake, mtu wa Mungu hata umfukuze, toka kanisani, una tabia mbaya sana wewe, unaniharibia kanisa. Dada fulani alikuja hapo umeombea wako, mchungaji nisamehe, mchungaji nisamehe, onza, namsamehe, anabaki. Kwa nini? Ana kwake. Aondoke kabla hajatimiza? Hapana. Mchungaji nisamehe, unamsamehe, anaendelea. Ila moyo anasema mchungaji unijui. Wewe si unaona eh? Ona la kwangu na siku ukinipatia unachokitaka. Kuna wengine utakuwa nao hapa mpaka umfikishie ndoa. Anagundua kabisa kwamba sitapata ndoa popote. Ila kwa baba ananifikishia ndoa. Kwingine masharti yatakuwa mengi. Nitakaa na huyu baba, nitamtumikia na huyu baba. Akitangaza kitu nimo nafanya. Ila sio nichanganya akanipa ndoa yangu. Vitu vyangu akanipa. Mkono wa bye bye, mchungaji hutaniona. Na sisi tunawajua, tunawasaidia ili wasonge mbele na maisha fanyeje? Yaendelee. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo wakitoka kwenye makundi wengi wanashuka, wanakuwa ngapi? Kundi la ngapi? 5,000. Hawa ni wale ambao Yesu alipowalisha mikate walifuata tena siku nyingine. Walipoona jamaa anawaambia hii ndio damu yangu na mwili wangu, anywaye hivi, akasema yeye nikukule wewe Yesu. Walitafuta nini? Njia ya kuondokea. Kwa nini? Hawakuwaga walokole wale. Kuna Wakristo wengi makanisani, wachungaji wanawapa heshima wakiamini wameokoka, ni watakatifu. Mtu wa Mungu, mimi nakueleza ukweli. Kama mtumishi wa Mungu ambaye nina experience ya muda kwenye huduma, nafahamu kuna watu ambao nakuwa nao kwa sababu wana mambo yao wanataka. Siku Mungu akishawakamilishia wanaondoka. Wengine wanaacha imani kabisa, wanarudi duniani. Wengine haachi imani, ila tu alikaa kwako kwa sababu anaamini wewe una muujiza wa gari. Si ukimpatia gari, ukishampatia gari anasemaje? Pale kanisani ni gari ya sio hazi yetu. Sasa mimi nitaenda kwenye makanisa makubwa ambako wenye magari ndio hazi yao. Kwa hiyo akishapata gari, baba mtumishi, nimeona kule kuna kaumbali, alafu mafuta nayo yamepanda bei. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kama kutakuwa na jambo lolote la mchango utaniambia, nitakutumia. Lakini nimeona tu nisali maeneo ya mjini, naona pale ni jirani kidogo na nyumbani kwa mtumishi. Mungu awabariki wapendwa. Lakini kabla hajapata gari, kanisani hapakuwa mbali. Kanisani palikuwa ni rafiki. Lakini nilipoona huyu baba ana miujiza ya gari, pokea gari kwa jina la Yesu. Amen, napokea. Wa kwanza ameshuhudia, siondoki. Siondoki. Fungu la 10 nitatoa kwa uaminifu mpaka mchungaji ansele na mke wake. Wachungaji wana siri zao, akiwa na mke wake nasikia tu. Eliza anahitaji sana. Mtumishi huo naomba mtaje Eliza. Baba yuko makini, mama akiomba, mama mtumishi rudi kaombe tena, hujamtaja Eliza. Kwa nini? Fungu la 10 natoka vizuri. Bwana, mwinue Veronica. Mchungaji, mama mtumishi, huu muda ambao umemwambia Veronica dakika zote 10, ungemwambia dakika 3, alafu hizi 7. Ukamwambia nani? Eliza. Kwa nini? Fungu la 10. Kumbe Eliza naye ana jambo lake. Mchungaji ana jambo lake kwa Eliza. Eliza naye ana jambo lake kwa mchungaji. Acha viumane. Hapo mbele sasa, mchungaji ameona Eliza amemfurahisha moyo, anaamua kubariki. Bwana ananiambia biashara yako naikuza. Na siku madhabahuni, madhabahu inasikia, madhabahu inatii. Anaongea ni masiwa Bwana. Biashara yako inainuka. Bwana atakutendea mema, utainuka, utasonga mbele. Naona biashara, naona ukitoka China na mzigo wa biashara. Amen, napokea. Pokea mama. Si ndio ulikuwa unachokitaka? Si ndio ulikuwa unakitaka? Umepanda vizuri, fungu la 10 vizuri. Kwa nini? Muujiza unataka. Bwana naye ni mwaminifu. Mtumishi amekuona, dakika si nyingi. Ametokea mwanaume sio ametokea wapi? Eliza amekupenda, nataka kufanya biashara pamoja na nini. Iwe ni kimapenzi, iwe ni kirafiki, vyovyote.
Mmeanza mama China hiyo safari ya kwanza, ya pili. Umeshakuwa mtu mzoefu. Mchungaji, kanisa Bwana Yesu asifiwe. Hebu itikieni sasa tunashuhudia mimi ndo Eliza. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Mbona mna wivu? Eliza amefanikiwa. Nyie mliambiwa msitoe fungu la 10. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Wapendwa, mimi niko mbele yenu. Nimekuja nakumbuka ule nabii eh? Kanisa hili imepoa kama nini? Mnakumbuka ule nabii? Bwana amenitendea. Nimeenda China mara hizi. Sasa mjibu, je, vipi? Mtumishi wa Mungu, hivi watu wanajua maana ya shuhuda kweli. Acheni wivu. Mnafanya kameramani natamani angekuwa hivyo nyie. Aitikie. Haleluya. Mnakumbuka jamani ule unabii? Nimeenda China mara ngapi? Sasa wapendwa, nakuja hapa kuwashuhudia hii madhabahu ina nguvu. Nabii ana nguvu. Wapendwa, msiondoke madhabahuni. Wapendwa, Bwana anafanya. Bwana amenitendea. Lakini wapendwa, sanjari na hilo, nimekuja kuwaaga. Mimi na mume wangu tunahamia Bigwa. Sasa umbali kutoka Bigwa mpaka huko na kaumbali. Kwa hiyo nitakuwa nakuja mara moja moja nikipata nafasi. Kazi imekuwa nyingi. I'm a little bit busy. I'm busy somehow. So I'll be coming, okay? Kanisa, haleluya. Basi Mungu awabariki sana. Tutaonana wakati mwingine. Nitajitahidi niwe nakuja hata vipindi vya katikati. Jamani, msiondoke. Hii madhabahu ina nguvu. Sema amen. Msiondoke hapa inafanyaje? Laki limeishaisha. Ameshapokea la kwake. Piga makofi basi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Hao ndio washirika tulionao makanisani. Watumishi tuna vidonda mioyoni mwetu, ni kwa sababu hatuwezi kuwaeleza. Hata tukiwaeleza hamwezi kutusaidia. Mtumishi anamsaidia mtu kutoka chini mavumbini, anainuka anafika sehemu nzuri. Alafu anakuona sasa wewe sio standard yake. Ana mchungaji, unajua mimi nimesoma na degree eh? Kwa pale kanisa fulani wana session ya English. Wana ibada ya Kiingereza. Kwa hiyo mimi na degree nimeamua niende nikasali pale kwa sababu pale wana ibada ya Kiingereza. Na unajua sisi tumesoma, nimesoma pale Mzumbe pale na Bachelor of Agricultural Environment Procurement and Google. Mchungaji anasemaje pale ushago? Mama unajua madhabahu usidharau church. No, baba, mimi sikudharau. Na kwa sababu ya njaa za wachungaji wengi, mama akiwa anaaga hali kizembe, anaaga na bahasha nono. Mchungaji unapewa 300,000, unaona wow. Eliza anaondoka kanisani, Bwana amemtendea. Kwako imebaki ni wimbo. Kuna binti tulikuwa naye hapa, alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mtiifu, Bwana akamuinua. Sasa na gari ameondoka na sali kanisa jingine huko, nawe Bwana atakutendea. Mtu wa Mungu, yale maumivu anajaribu kupunguza, anatoa ya moyoni, anaumia. Kundi gani hilo? Wale 5,000. Usidanganywe na kundi la wale 5,000. Kundi la wale 5,000 ni watu ambao watakubembeleza wewe. Yaani wewe baada ya kutia moyo, wao wanakutia moyo. Wanajua wanachotaka kwako. Huyu baba atanipa connection kwa sababu kuna washirika kuja kanisani, mimi sitaweza kuwasogelea, ila yeye ana uwezo wa kuwasogelea akaunganisha na mimi. Anakubembeleza, siku jisikie kuabudu baba, twende, tumeshaunganisha vyombo baba, njoo kanisani hapo tuhudumie, kuna wageni baba, njoo wahudumie wageni. Unasema wow, mwanangu, kuna wageni, acha nikahudumie wageni. Unaenda. Kumbuka anakutia moyo, nia yake sio mbaya. Nia yake sio mbaya, nia yake uende kuhudumia nini? Wageni. Lakini ana jambo lake. Jambo gani? Hii neema baba yangu alionayo hii, na mimi naitaka. Kwa hiyo akikosa kudumu leo, kuna kitu sitakipata. Kwa acha nimruhusu, acha nitengeneze mazingira akahudumu, na mimi nipate hekima zake. Yeye anachokitaka ni hekima. Wewe unaona amekupenda sana mgeni, amekuitia baba, baba nataka jamani, baba anakuja, wapendwa msiogope. Yeye naye ana cha kwake, shida sio wewe mgeni. Mgeni hana shida na wewe. Anataka baba yake aje asikie baba yake huwa anaongea na wageni. Anaongea na wageni. Wageni wakikuwa wanaongea. Kwa hiyo atapitisha pale, baba maji akunywa, ndio. Amen baba. Kuna baba zake anaenda kununua maji, anakuja ofisini. Jamani wageni karibuni, msikie kwa nyumbani. Lakini kuna sema na bana. Anasikia baba anaongea na wageni. Kumbe ndio maana baba anapendwa, anaongea na wageni. Amepata nini? Hekima. Hii itamsaidia. Kama ni wa kiume, siku akifungua huduma yake anajua tunaongea na wageni. Kama ni wa kiume, kama ni wa kike, akiolewa na mtumishi anajua Kama mtumishi anatakiwa play part gani? Unanipata vizuri mtu wa Mungu? Nipigie makofi basi ya shangwe. Sema amen. Sema amen. Nakupa siri nzito. Umeshafundishwa hizi? Hizi sio rahisi kufundishwa mtu wa Mungu. Hizi anafundishwa za ndani, sema za ndani. Hizi ni za ndani. Sema za ndani. Kwa hiyo huyu ni vigumu sana kumjua kwa sababu ana uwezo wa kuvumilia taabu zote. Washirika wote wataondoka, yeye anabaki. Acheni wote kuja, yeye yumo. Yumo. Kama si inategemea na target yake. Kama atajitahidi kwenda mbinguni, maana yake hataondoka mpaka akishe ameondoka duniani ili aende wapi? Kwa sababu anajua kwa huyu baba mbingu nitaiona. Kama ni kwa mama, kwa huyu mama mbingu nitaiona. Nyie wengine wote simameni kinyume na mtumishi. Mtumishi bwana anafundisha mpaka saa 9. Kwani hajui kwamba tuna mipango yetu, hajui kwamba tuna mambo yetu. Mtumishi anachelewa kuja kanisani, anakuja saa 7 anafundisha, kwani angeweza tu kuwahi, angeweza tu kuwahi. Anawachora, anasema yeye. Sasa kwani mlazimishwa kuja, singekaa nyumbani. Yeye yumo, ametulia. Ametulia. Yeye halalamiki. Hata mtu saa 11, amen baba. Halalamiki, hana kinyongo moyoni. Ana lake wapi? Moyoni. Hey, jamani saa 9 sasa hivi. Mtumishi anahubiri masaa mawili mpaka tumeshasahau tulikotoka. Wale waliambiwa utoke, si ungekaa hapo hapo. Tumesahau tulikotoka, tumesahau tulikotoka. Yaani alikwambia utoke, ukikaa hapo hapo usingetoka. Lakini yule mfuasi yule hana shida, mpeleke mpaka saa 1 usiku, sawa. Anaenda kwa mume wake, wewe unachelewa sana, kule kanisa lifai, nitakukataza. Hajibu, kimya. Ana lake moyoni, wewe baba hujui raha naipata. Hujui baba raha naipata. Kuna mwingine yeye furaha yake, mama mtumishi akisema pale akimtia moyo, mbingu hii hapa, yani yeye anaogelea kwenye dimbwi la upako mbinguni pale. Yuko pale mbinguni kwenye kona pale katulia. Na mchungaji akiwa anaongea. Mwingine baba mchungaji akiwa anafundisha, ndio muda ambao yeye burudani, makwazo ya mume wake, makwazo ya familia, makwazo ya mke, makwazo ya mume, yote yanayayuka, anamsikiza mtumishi. Shida zote, ukosefu wa hela, vyote vinapotea. Yeye muda wote anachekelea tu, kisa mtumishi anahubiri. Shida zote kwisha habari. Mseme hana habari. Msimange hana habari. Mtete hana habari. Yaani yule dada jamani, habarishaji nguo, hakujibu. Furaha naipata unaijua. Unaijua furaha yake wewe? Hey, jamani dada, ndani ndo zile sendo ndo zile zile. Hata akikusikia anakuambia jamani wapendwa mbarikiwe. Usifurahi juu yangu, adui yangu. Ukapo mie nitasimama tena. Chini gizani, Bwana ni nuru yangu. Uniacha Bwana. Ameondoka zake amaliza. Hakupigi bango baya, yani nakwambia tusifurahi basi na wewe usifurahi, tulia. Anafika kwa mume wake, anakuta mume wake yuko pale. Mama fulani, hii tabia yako ya kuchelewa kanisani mimi inaniumiza. Sasa hakuna kwenda kusali kwa yule baba. Hakuna kwenda kusali kwa baba. Mama anasema baba unijue wewe nina mbinu. Mimi ndio Delila baba unijue. Kuliko unyime kwenda kwa mtumishi wangu, nitakuonyesha. Mama anaoga vizuri, anapika vizuri, wanaenda kulala. Asubuhi, baba, mama, nenda kwenye kanisa lako. Kama ndio unavyofundishwa kule kanisani hivi, nenda kwenye kanisa lako. Hujui baba watu walichofanyiwa, hujui. Hujui baba mwenyewe hajielewi, hajielewi kabisa baba. Hajielewi. Anachojua ni kwamba yeye ameamua kuruhusu uende wapi? Kanisani kwa mtumishi wako. Sema amen. Sema amen. Huyo na mbinu huyu. Humtoi kirahisi kwa nabii. Humtoi. Kwa mtumishi, humtoi. Yaani ana mbinu zote, akiona hiyo umeizoea, anakubadilishia. Yuko tayari akakope kwenye kikoba. Hujawahi kuvaa kanzu kwenye maisha yako. Unasikia mume wangu, ukivaa kanzu unapendeza. Ukivaa kanzu unaonekana wahabi. Unajiuliza, mke wangu ananipenda na kanzu nimevalishwa. Umeshavaa kanzu, unaambiwa umevaa ile kanzu ya watu sasa unaambiwa, baba naomba niende kanisani kwa nabii nitawahi na kanzu ya watu. Utakataa? Nenda uwahi kurudi, nenda. Uko na kanzu ya watu pale. Hizo ni mbinu. Hizo ni mbinu mtu wa Mungu. Hizi ni mbinu za wafuasi wangapi? Wale wapatao 5,000. Wana mbinu hawa. Na huyu ana uwezo wa kutengenezea kitu kizuri mtumishi, ukamwamini ukasema nimepata mshirika. Jimwage sasa. Unajua mimi mke wangu naishi naye tu kwa kuvumilia, mke wangu mimi ananipa stress, napokuwa karibu na nyie, mke wangu hapendi. Mchungaji amejiachia naye kwa sababu yule 5,000 na mbio anautaka moyo wa mchungaji apate baraka. Mchungaji anamwambia, baba mbona una raha? Mama yenu ana wivu. Mchungaji anashajisahau naye anaropoka tu. Mama yenu ana mbinu, ana wivu. Nikiwa nahudumia kama mama yenu ananuna. Kwa mfano ameniandalia socks za blue nikakataa nikavaa za njano amenuna. Ili koti nililovaa sio alikuwa ameandaa jeupe, kalivaa kwa aliendani kalitoa kanuna. Kwa hivyo navyoona na stress. Mchungaji amejisahau, mwenzake yupo kazini anataka nini? Moyo wa mchungaji. Unashangaa tu kama mtumishi, koti hili hapa. Baba pole na uchovu. Mbona mwanangu ananiweka karibu jamani? Mwanangu ananipenda. Kidogo tumetoka tu madhabahuni kama jamani, shalom. Mungu awabariki. Hii ni ibada yetu ya leo, tunaenda Jumatano. Unaingia tu ofisini na yeye ametoka. Baba pole na ibada, umesweat sana baba pole, usisahau leso. Mtumishi we. Mtumishi we. Mtumishi we. Moyo unaenda kidogo kidogo. Njoo kwa manabii sasa. Manabii hana muda, yuko huko busy. Wa mama, mjitahidi mvae vizuri, mjitahidi wa mama mvae madela, sijui nini sijui nini, mvae vizuri za kujiheshimu. Mtumishi anasoma message, baba pole, baba umesweti. Baba anamwagiza kijana akuletee maji ofisini. Ana cha kwake anafanyaje? Anataka. Mama nabii yuko busy, mvae madela mpendeze. Mshirika kanisani anataka moyo wa mtumishi. Baada ya wiki mbili tatu anashangaa tu mtumishi akikwazwa tu na mke wake. Wa kwanza anayekumbuka ni nani? Faraja yake. Mwanangu uko wapi? Hebu tuonane hapo Savoy. Mtumishi anaenda Savoy, anapewa faraja na mshirika pale. Baba pole, hivi na hivi, hivi na hivi. Kumbe mtumishi alikuwa na kumbe mshirika alikuwa na jambo lake. Alishataka mtoto kwa muda mrefu hajapata, kahangaika kwa waganga hajapata, akajua wenye upako wale wana jambo la ajabu. Wakinigusa tumbo langu nimefanyaje? Nimekaa sawa. Mtumishi umekosa faraja kwa mama, vikwazo. Sasa baba mtumishi, hamna haja leo, rudi nyumbani mapema. Baba pumzika, twende nyumbani, kuna juisi ya baridi. Mtumishi kupiga mahesabu, umekoroma kanisani, umeambulia maneno makali. Kuna juisi ya baridi kwa mshirika, binti yako twende. Mtumishi, huwezi kunywa juisi ya baridi wakati umeseti kanisani hujaoga. Baba oga. Naoga wewe si mwanadamu. Si mwanadamu? Sema amen. Wale ni malaika. Sasa faraja haijui cha mchungaji. Faraja ni faraja, inapenya popote. Amen. Kaeni na waume zenu vizuri. Wengine mnanyang'anya waume zenu, mnajifanya mko busy. Faraja mtu wa Mungu. Mimi mwenyewe na upako wangu wote huo. Nikijua faraja ilipo, mtu wa Mungu mniombee. Sijasema nitaenda, nisema mniombee. Haleluya. Haleluya. Mniombee. Nisije nikaenda kupata juisi baridi. Nikaacha. Karudi na ubaridi. Niombee. Sisemi mimi, namzungumzia mtumishi na Eliza. Eliza wa mfano, sio Eliza huyu. Amen. Ana, Eliza ni wewe? Eliza wa mfano. Tumemshambulia Yohana. Yohana sasa yuko likizo. Sasa tuko na nani? Na Eliza. Kwa hiyo huyu alichokuwa anakitaka amekipata. Na mtumishi. Tumbo iliyokuwa tasa lina mtoto. Kanisani utamuona? Utamuona kanisani? Hana shida na mtumishi, haja mharibie mtumishi. No, huyu atamlinda mtumishi mpaka mwisho. Alichokuwa anakitaka amekipata. Ameondoka. Nashangaa dada fulani na mtoto. Jamani alivyokuwa anaimba, alivyokuwa anamsifu Mungu, alivyokuwa jamani, jamani, jamani wapendwa hawaeleweki. Mwenzako tu amewahi na wewe una la kwako unalisubiria. Kwa sababu mwenzako hawahi. Baada ya hapo, huyo alikuwa Morogoro, nashangaa yuko Mbeya, ana mtoto wake. Mtoto wa nani? Baba hajulikani. Kumbe ni wa nani? Mnamjua wenyewe. Amen. Amen. Wale kundi la wale wangapi? Wapatao 5,000.